Tumeyaona mabango na tumeona maoni kutoka kwa watu mbalimbali wakizungumzia mtazamo wao wa kisheria. Mimi niseme tu Simba Sports inayo department ya sheria, hili wameliona na wenyewe wanalitazama kwa jicho lao, waone kama kuna hoja, kama hakuna hoja tuwaache waendelee na wanachokifanya. Lakini narudia pale pale ya kwamba hiki chote ambacho kinaendelea tumesababisha sisi wenyewe Simba Sports Club, na sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kubadilisha hii kadhia. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa. Kwa hiyo wakati ujao afanye linalowezekana, hiyo kadhia isijitokeze tena. Wanasema mwiba unatokea ulipoingilia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe Simba Sports Club tuna hiyo mandate ya kutoa mwiba ambao umeingia kwenye mguu wetu. Na Mwenyezi Mungu anasema hatombadilisha mtu mpaka huyo mtu ajibadilishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club ndio ambao tuna uwezo wa kuzuia kwa vitendo hizi kejeli zote ambazo zinaendelea. Mata anauliza, je, mwenyekiti Murtaza Mangungu na yeye ataenda na vitu kama hivyo? Hii ni ziara ya kihamasa, tunakwenda kufanya hamasa, yani tawi kwa tawi kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa, na tunafanya hivi kwa sababu ya hali iliyokuwepo ya kuwashawishi watu waje uwanjani zaidi. Kwa hiyo kipo kitengo cha hamasa ndani ya Simba Sports Club na kiongoza mwenyewe Profesa Ahmed Ali. Kwa hiyo mimi na timu yangu tutapita kwenye matawi kwenda kuzungumza, na hatuendi kuzungumza masuala ya uchaguzi kwenye hiyo ziara tawi kwa tawi. Tunakwenda kuambia, najua wewe umekasirika, hiyo ni uso kwa uso, najua wewe umekasirika, lakini nunua tiketi twende uwanjani. Uso umeumbwa na haya, anakwambia kweli semaji, nitakuja, yalopita si ndwele. Na jana nilikuwa nao pale watu wa soko la samaki Msasani, nikawaambia mmemind mlikuwepo uwanjani? Ndio tulimind kweli kweli. Basi acheni kumind, tiketi tunaanza kuuza kesho, kwa maana ya leo nunueni tiketi twende uwanjani. Na wakatabasamu, wakafurahi, wakasema semaji, anza kuuza tiketi tuje uwanjani. Kwa hiyo hii ni ziara ya kihamasa ya tawi kwa tawi, yaani nakwenda kuzungumza na mtu mwenyewe, wewe bwana nunua tiketi twende uwanjani. Simba haichezi vizuri, pira kokoto. Ni kweli tulikuwa hatuchezi mpira wetu Simba Sports Club, na tukasema anyway, wacha tusonge mbele tutafute matokeo, lakini tunakwenda kubadilisha benchi la ufundi. Ameondoka mwalimu mkuu, msaidizi wake pamoja na fitness. Kwa hiyo tunategemea Simba itakayokuja kuwa na mabadiliko ya kiuchezaji. Kwa hiyo tujipe muda tumuone mtaalamu mpya atakayekuja kutoka Manchester City aje. Nimeshtuka. Mtaalamu mpya atakayekuja aje na yeye aitengeneze Simba yake, na baada hapo tutaangalia kokoto litaendelea ama tutarudi kwenye sambusa biriani. Bwana wa Mpengo TV anasema hii ziara ya tawi kwa tawi ni hamasa. Ndiyo, hii ziara ni hamasa. Yaani chochote ambacho nitakifanya kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Chochote ambacho nitazungumza kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Na ndugu zanguni, niwaambie tu ya kwamba mechi hii tunataka kuishangaza dunia kwa kujaza Benjamin Mkapa. Kila mtu haamini kama Benjamin Mkapa inaweza kujaa kutokana na ari tuliyokuwa nayo hivi sasa. Yaani kuna watu wanadhani wanaweza kaingia watu 7 tu ambao wanahesabika, labda Mzaramo GB 64, kaingia pale KM Ziwanda, Agisimba au tu. Lakini wahakikishie tu ya kwamba safari hii tunakwenda kuwashangaza watu. Benjamin Mkapa pamoja na wanasimba kuwa na machungu, lakini itakwenda kujaa. Na mimi niwaambie tu wana Simba, wewe njoo na hasira zako Benjamin Mkapa, furaha utaikuta uwanjani siku hiyo na kwenda kumfanya vibaya ASEC Mimosas.
Kuja kufanyika baadaye.
Alhaji bwana. Barua ameombwa mwenyekiti. Swali naulizwa mimi. Kiufupi ni kwamba kama wanachama wameomba mkutano wa kukutana na viongozi, ni matakwa ya uongozi wenyewe kuamua kukutana na hao wanachama pamoja na mashabiki. Lakini Simba Sports Club kama taasisi inayo mifumo rasmi ya viongozi kukutana na wanachama wake, nayo ni kupitia mkutano mkuu wa mwaka. Kwa hiyo mkutano mkuu wa mwaka ndio utakaowakutanisha wanachama pamoja na viongozi. Lakini katiba vile vile inaruhusu mkutano wa dharura ambao unaweza ukaitishwa na viongozi watakapoona kuna haja ya kufanya hivyo, watakapoona kuna sababu ya kuitisha mkutano huo wa dharura, wataitisha mkutano wa dharura kwenda kuzungumza na wanachama. Lakini Simba Sports tunao viongozi wasikivu sana. Kama kutakuwa kuna hitajio la lazima sana la mashabiki, la wanachama kukutana na viongozi, nina uhakika viongozi wetu watafanya hivyo kwenda kuzungumza nao. Pengine wana maoni yao ambayo wanaona kwamba hadi kufika mkutano mkuu Simba itakuwa imeshadumbukia kwenye shimo, tukutane sasa. Mimi naamini ya kwamba viongozi watafanya linalowezekana wakakutane nao kama ipo haja ya kufanya hivyo. Hii ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi haihusiani na hiyo barua. Kwanza nilikuwa sijui hata kama imeandikwa, kwa sababu sijaandikiwa mimi. Ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi ni kwa ajili ya hamasa. Tunafanya hamasa kwa ajili ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Ndugu zanguni, lazima tuelezane ukweli. Mechi hii ukisinzia tu unapata watu wachache uwanjani, kwa sababu hali sio shwari sana, watu mioyo yao iko down. Sijui unaelewa maana down? Yani morali imeshuka. Sasa lazima tufanye kazi kubwa ya kuhamasishana ana kwa ana, kijiji kwa kijiji, tima sikilo, watu waje uwanjani.